Hakuelewi, mwambie na mwingine karibu tena kwenye neno la Bwana, tusikie neno la Bwana. Kama hakuelewi, tafuta na mtu mwingine, mwambie karibu, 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 karibu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Paulo Mwekwa, nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaishi Tegeta, nina hudumu au ninachunga kanisa kule Salasala. Ingia Skaska, unaingia kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeoa mke mmoja na nina watoto watano. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilipokuwa na aga kanisa la Bwana nilisema peleka salamu zetu huko, na mke wangu mpendwa aliwasalimu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa wakati huu bila kupoteza muda tutakwenda kusoma maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Hebu mpigie mchungaji makofi. Nilikuwa nahangaika hapa. Sasa hivi vitabu vyangu vitakaaje hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mzuri ambao ametupa, na bila kupoteza muda naomba tuende katika neno la Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. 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 Tutakwenda kuliangalia neno la Mungu kwa habari ya kuwa na nia ya Kristo. Kuwa na nia ya Kristo. Kama unaandika, andika kichwa cha somo leo kwamba kuwa na nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na nia ya Kristo. Nia ya Kristo ni shauku au ni ile msukumo wa ndani katika moyo wa Kristo. Amen. Ni msukumo wa ndani katika moyo wa Kristo ambao na sisi kama Wakristo tunatakiwa tuwe nao ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema kuwa na nia ya Kristo, yaani wewe na mimi tuwe na nia hiyo ndani yetu. Amen. Nia ya Kristo ni shauku ya ndani katika kufikia malengo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna msemo mmoja ambao labda vijana wa sasa hivi hawawezi kujua, lakini kuna msemo mmoja ambao ulitumika miaka ya 78 kule na rais wetu wa kwanza Mwalimu Nyerere alisema hivi wakati tunaenda kupigana vita na Idi Amin Dada wa kule Uganda, alisema hivi: nia tunayo na uwezo tunao na sababu. Nia ni msukumo wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu ambacho kinamsukuma mtu kufanya kile ambacho anakifanya. Haleluya. Ni msukumo ambao hata kwa namna yoyote hauwezi kuuzuia, kwa sababu iko ndani ya mtu. Ukimwambia mtu kwamba kwa nini unafanya hiko unachokifanya, kwa sababu ninahisi au anajua kwamba hiki ninachokifanya ni msukumo wangu wa ndani kufanya kile ambacho ninakifanya, na wala hauwezi kumbadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo Biblia inasema tuwe na nia ya Kristo ndani ya mioyo yetu. Katika kitabu cha Wafilipi ile sura ya 2 mstari wa 5 tutakwenda kusoma pale nia ya Kristo. Wafilipi, kitabu cha Wafilipi ile sura ya ya pili na mstari wa 5. Wafilipi ile sura ya pili na mstari wa 5 mpaka mstari wa 11. Naomba mtu mmoja aliyepata anaweza kusoma.
Nitasoma katika jina la Yesu. Wafilipi 2 kuanzia 5 mpaka 11. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri na ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema iweni na nia hiyo hiyo. Amen. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anawaambia Wafilipi kwamba nataka muwe na nia ndani yenu. Amen. Nia ambayo sio tofauti. Unajua tunaweza kukusanyika hapa kanisani, lakini kila mtu anaweza kuja mahali hapa kanisani kwa nia yake. Amen. Watu walikuwa wanamwamini Yesu, wanamfuata Yesu katika nia tofauti tofauti. Wengine walikuwa wanaenda wanamfuata Yesu ili waone miujiza. Nia yao ilikuwa ni kuona tu miujiza ambayo Yesu anaifanya. Wengine walikuwa wanamfuata Yesu ili kujua kwamba yale ambayo Yesu anayafundisha, wale ambayo mioyo yao imegusa kwamba nikamate kile ambacho Mungu au Yesu anafundisha. Na kuna wengine walimfuata Yesu ili wale mikate, kwa sababu walikula mikate na samaki wakafurahi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema tukiwa tunaenda kwenye mikutano ya Yesu tutakuwa tunakula mikate. Na Yesu akagundua akasema, wengine hapa mnanifuata kwa sababu mmekula mikate ile na mnafikiri kwamba nitatengeneza mikate mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia. Paulo anawaambia Wafilipi na anatuambia kanisa la mahali hapa Boko kwamba iwe na nia hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufishe zile nia tulizo nazo, tuondoe nia zile ambazo ni tofauti na nia ya Kristo, na tujivike nia ya Kristo ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo. Amen. Iweni na nia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba moja. Leo tutakuwa na pointi tatu tu. Namba moja, Yesu kabla ya kuja duniani. Andika. Nia ya Yesu ina maeneo mangapi? Matatu. Eneo la kwanza, kabla hajaja duniani. Nia ya Yesu inajidhihirisha pale. Eneo la pili, Yesu alipokuwa hapa duniani. Eneo la tatu, Yesu alipotukuzwa na Mungu au alipofufuka kutoka katika mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi. Twende kwenye pointi ya kwanza, Yesu kabla ya kuja duniani. Amen. Anasema hivi, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Haleluya. Haleluya. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo, haleluya, ambaye mwanzo alikuwa ni mfano wa Mungu, alikuwa yuna Yesu asifiwe sana. Hakushikamana nacho. Biblia inasema Yesu alikuwa na utukufu mbinguni, alikuwa na katika enzi, na Biblia inasema alikuwa karibu na Mungu, na wakati Mungu alipokuwa anaumba dunia, Yesu alikuwepo. Alikuwepo. Lakini Biblia inasema hakuona kwamba ni kitu cha kushikamana nacho. Anasema hapo mwanzo alikuwa ni namna Mungu, lakini hakuona kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Hiyo ni nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi leo wanapokuwa katika stage ya mwanzo, katika stage ya kwanza katika huduma zao, katika stage ya kwanza katika mafanikio yao, wanakuwa na nia ya kusema kwamba hapa mimi nimefanyaje? Nimefika. Nimefika. Wanaanza kushikamana na vile vitu, wanaanza kushikamana na zile baraka, wanaanza kushikamana na ule uwepo, lakini Biblia inasema huo ni mwanzo tu, ni mwanzo. Yesu akasema hivi vitu sio vya kushikamana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, nyumba uliyojenga hiyo ni mwanzo tu. Gari ulilonunua hiyo ni mwanzo tu. Baraka ulizonazo hizo ni mwanzo tu. Mafanikio ulionayo hayo ni mwanzo tu. Usione kwamba Mungu alipokubariki ukasema hapa ndipo Mungu anibariki basi nimefika mahali hapa. Biblia inasema Mungu alipokuwa karibu na Yesu, Yesu anasema niko na utukufu, niko na Mungu, niko karibu na Mungu, hakuna kitu ambacho Mungu anaweza kunizuia. Lakini Yesu anasema hakushikamana nacho, yaani hakuona kwamba vile vitu ambavyo na ule utukufu ambao anao mahali pale ni vitu vya kushikamana navyo, akaviachia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wengine wana katika stage ya kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo alikuwa yule namna Mungu. Amen. Ulikuwa ni mwanzo. Unajua tuna vitu ambavyo Mungu anatupa mwanzo tu, anatuonyesha. Sasa sisi tunajisahau, tunasema hapa ndipo petu tumefika. Tumefika. Tunashikamana navyo. Tunashikamana navyo kwamba hapa mimi ndio nilipo, nimefika. Hapa ndipo nilipo. Yesu hakuwa na nia hiyo. Amen. Akaviachia. Amen. Anasema hakushikamana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zile baraka ambazo unaziona leo, yale mafanikio ambayo unayaona leo, yaone kama ni mwanzo tu kwamba kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka katika maisha yako. Kuna mahali ambapo Bwana anataka ufike. Using'ang'anie baraka, using'ang'anie mafanikio ukasema huu ndio mwanzo au ndio mwisho wangu. Huu ni mwanzo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia ya Kristo. Alikuwa na utukufu, alikuwa na enzi, alikuwa na heshima, lakini akasema haya ni mambo ya mwanzo tu, akayaachia. Haleluya. Unaweza kuwa na elimu, unaweza kuwa umebarikiwa, unaweza kuwa umefanikiwa, lakini uyaone hayo kama ni mambo ya mwanzo tu. Haleluya. Uyaone kama ni mambo ambayo Mungu anakupa kama mwanzo tu. Haleluya. Usishikamane navyo.
Glory to God.
Usishikamane navyo. Unajua watu ambao wanashikamana na vile vitu vya mwanzo wanaishia pale pale, wanazeekea pale pale, wanafia hapo hapo. Lakini mwenye nia ya Kristo anasema hapa bado sijafika. Haleluya. Anasema hapa bado sijafika. Kwa hiyo ashikamani na yale ambayo anayaona, ashikamani na yale mambo ambayo anayafikia. Anasema ninakaza mwendo, naenda mbele, ninayaacha haya, sishikamani na mambo haya, ninasonga mbele. Haleluya.
Sana.
Amen.
Katika kitabu cha Methali ile sura ya 8. Hapo usifunike, tutarudi. Hebu tuangalie katika kitabu cha Methali, Yesu alikuwa nani? Alikuwa mtu wa namna gani kabla ya kuja hapa duniani? Methali ile sura ya 8. Methali sura ya 8 na mstari wa 22. Methali ile sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 31. Biblia inasema hivi: Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako dunia. Wakati visipokuwepo vilindi nalizaliwa, wakati visipokuwapo chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya milima nalizaliwa, alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipopiga dunia duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilizopata nguvu, alipoipa bahari mipaka yake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikifurahia dunia iliyokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yalikuwa kabla ya Yesu duniani. Anasema kabla misingi ya dunia, kabla Mungu hajaumba dunia, kabla hajaweka milima, kabla hajaweka bahari, mimi nilikuwepo. Lakini haya yote anasema sio kitu cha kushikamana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaviachia. Amen. Alifanyaje?